Ambavyo Simba walitoka kwenye hatua ya makundi ndio wanapaswa pia kwenda hivi hivi kwenye hatua hii ya robo fainali ya mtoano, ama Fadlu anatakiwa sasa kubadilika kwa sababu hii ni hatua nyingine tofauti na hatua ya makundi?
Ya sio hatua tu, kila mchezo, kila game ina game plan yake.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea unacheza na nani na study ipi umeifanya, au udhaifu wao ni nini, uzuri wao ni upi. Kwa hiyo wewe unatengeneza mpango kazi ambao utakwenda kuwakabili nao.
Ndio.
Tutafanyaje tutakapocheza na hawa watu? Tunawafanyia pressing juu, tunawafanyia mid block au tunawafanyia low block.
Ndio.
Sio? Kwa hiyo mwalimu yeye ndo anajua zaidi kwamba anaenda kufanya nini. Kwangu mimi njia nzuri pia ya kujizuia ni kushambulia. Hapa Jeff anataka kuwazungumzia Orlando Pirates. Hawakuwa wanakaa chini tu. Kwanza they were strong. They've been strong, lakini wakipata mpira transition very quick, quick and strong.
Very quick.
Alafu wakipoteza, wakimaliza shambulizi, they come back. Wanaanzia mid block.
Yeah.
Wanacheza na wewe, ukitaka kuvuka tu wanakupress, wanakupress, ukipata mpira transition. Transition defending, transition and attack inakuwa ya kiwango cha juu kwa sababu wanajua wanacheza na timu za aina gani. Na ukitaka kucheza na timu za ukanda huo, utakapowapa hali mbaya na wewe ya kuwashambulia, na wenyewe wana retreat. Wanahofia. Ukiangalia pia jana kulikuwa na mechi ya Al Hilal pia. Sawa, wamefunga goli moja.
Yes.
Lakini na wenyewe sio kama walikuwa wanyonge.
Walikuwa wanafika.
Hawakusit back. Walikuwa wanakwenda, wanashambulia, wajaribu kuwapa hatari Hilal, na mimi ni Ahli, sio?
Ndio.
Ukiangalia mechi nyingine ya Pyramid, nilikuwa namwambia nataka kuchukua hapa kitu Jeff anasema na FAR Rabat,
Kwa anacheza na AS FAR Rabat.
Ndio.
sio? Pamoja na kwamba Pyramid wamefunga mabao 4, lakini wamekosa magoli mengi.
Yeah.
Ingeweza kuwa mechi ya 4-4, 4-3. Sawa, they were also so open. Utakapotaka kushambulia kwa namna yoyote ile, hauwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima kutakuwa na gap limebaki huku nyuma, na kwenye transition watu wakiwa makini watakupata tu. Sasa wakikupata namna gani wanaweza wakatumia hizo nafasi?
Kama hiki anachokisema Jemedari, AS FAR Rabat walikuwa na 3 big chances missed.
Unaelewa eh? Sasa 3 big chances missed kama zingepatikana, maana yake zingekuwa nini?
Ndio.
Magoli 4.
Walipiga kona 5, Pyramids walipiga kona 2. Kona 5 maana yake walikuwa wanashambulia mara 5, Pyramids wakazuia zikapatikana kona.
Na mtu wote asije akapata akashangaa ikitokea FAR Rabat kwa namna mchezo ulivyokuwa jana, wakaenda wakashinda mabao 3 na wakaqualify,
Ndio.
Yeah, kwa sababu 3-0 wanamtoa.
au wakashinda mabao 4 wana qualify. Lakini the way it was jana, unaona kabisa kwamba ni game ambayo ingeweza kwenda either side, lakini bahati nzuri wale Pyramid walikuwa very clinical
Ndio.
Yeah.
kwenye kumalizia.
Ndio. Ndio.
Dakika 2 Mayele kapewa kipande kaweka.